Ni usiku uliotarajiwa kuwa wa heshima na wenye hadhi katika hafla ya kila mwaka ya waandishi wa habari wa Ikulu ya Marekani ulipogeuka kuwa tukio la taharuki kubwa baada ya milio ya risasi kusikika nje kidogo ya ukumbi huo na kumlazimu rais wa Marekani Donald Trump pamoja na viongozi wengine akiwemo makamu wa rais JD Vance kuondolewa kwa dharura chini ya ulinzi mkali. Taarifa za awali zinaeleza kuwa mtuhumiwa aliyefahamika kama Cole Thomas Allen mwenye umri wa miaka 31 kutoka California alifika katika eneo hilo akiwa na silaha nzito ikiwemo bunduki aina ya shotgun, bastola na visu kadhaa, akiwa na nia ya kujipenyeza katika ulinzi wa Secret Service katika lango kuu la ukaguzi. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi wa muda wa Washington Jeffrey Carroll, mtuhumiwa huyo alikimbia kwa kasi kuelekea kituo cha ukaguzi kabla ya kukumbana uso kwa uso na maafisa wa usalama, hali iliyosababisha majibizano ya risasi katika sekunde chache zilizojaa hofu. Ndani ya ukumbi, mamia ya wageni wakiwemo wanahabari, viongozi wa kisiasa na watu mashuhuri walijikuta wakijilaza chini ya meza kwa hofu, huku sauti za watu wakipiga kelele zikisikika wakiamriwa kujificha. "Inama chini!" Baadhi ya maafisa walipaza sauti huku wakijaribu kudhibiti hali hiyo. Katika dakika chache zilizoamua hatma ya wengi, vikosi vya usalama vilifanikiwa kumdhibiti mshambuliaji huyo kabla hajafika eneo la ndani ambapo rais alikuwa akihutubia. Mamlaka zimethibitisha kuwa hakuna raia aliyejeruhiwa, huku afisa mmoja wa usalama akiripotiwa kupigwa risasi katika eneo hilo lililokuwa na kinga maalumu na hivyo kutoka bila madhara. Waendesha mashtaka wa serikali ya shirikisho wakiongozwa na Jeanine Pirro wamesema mtuhumiwa huyo alikuwa na nia ya kusababisha maafa makubwa iwezekanavyo, lakini mifumo ya usalama iliyowekwa nje ya ukumbi huo ndiyo iliyozuia janga kubwa lisitokee. Baada ya tukio hilo, Rais Trump alieleza kwa utulivu jinsi alivyoshtuka mwanzoni, akidhani kelele hiyo ni sahani iliyoanguka kabla ya kugundua kuwa ni milio ya risasi. Ndani ya sekunde chache, yeye pamoja na mkewe waliondolewa kwa haraka kutoka eneo la tukio. "Ni kazi hatari, lakini naifanya kwa ajili ya nchi yangu," alisema Trump, huku akiwapongeza maafisa wa usalama kwa hatua zao za haraka na za kishujaa. Tukio hili linaibua maswali mapya kuhusu usalama katika matukio ya kitaifa yenye hadhi kubwa, likionyesha jinsi tishio linaweza kujitokeza ghafla katika maeneo yenye ulinzi wa hali ya juu. Kwa sasa mtuhumiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu akikabiliwa na mashtaka mazito ya kutumia silaha katika tukio la vurugu na kushambulia maafisa wa serikali.
Pam, you're okay. I'm fine.